Ni malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifikapo mwaka 2020 na 25 Tanzania iwe inajitosheleza katika sekta ya uzalishaji wa bidhaa hii ya sukari.
Msukumo mkubwa wa serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunajitosheleza na mahitaji ya sukari nchini katika kipindi kifupi kijacho, na hili kwa upande wa bodi ndio tumekabidhiwa dhumuni hilo kuhakikisha kwamba tatizo la upungufu wa sukari nchini linakuwa ni historia.
Kuona ni kuamini, na pengine utimilifu wa mipango iliyowekwa na serikali unahitaji ufuatiliaji madhubuti, na pengine hili ndilo linaloivuta Bodi ya Sukari Tanzania kufika hapa moja kwa moja katika kiwanda hiki cha sukari TPC na kuona ni kwa namna gani wadau hawa binafsi wanaweza wakasaidia au kuchagiza malengo haya ya kujitosheleza katika uzalishaji wa sukari ifikapo mwaka 2020 na 25.
Sio namba tu na kuweka utoshelevu, lakini tunatakiwa kufikia hilo lengo huku tukiangalia au tukienda sambamba na wadau. Na haya yote unaona kabisa yanatupeleka katika yale maono ya Mheshimiwa Rais kwamba ikifika mwaka 2025 basi nchi yetu iweze kujitosheleza kwa sukari. Pia tutaenda kuangalia maslahi ya wadau wengine ambao ni muhimu kama hao wakulima wa miwa, kuona kwamba tunavyoyatimiza hayo malengo ya kuwa na kujitosheleza kwa sukari katika nchi yetu, basi tunainua pia hali za kiuchumi na kuongeza ajira kwa hao watu ambao watakuwa katika hicho kilimo cha miwa.
Upatikanaji wa sukari sasa hivi, stock iliyopo kwanza nchini ni takriban tani kama 85,000, na katika tani hizo 85 ni zile ambazo ziko mikononi mwa wazalishaji na wafanyabiashara. Lakini kwa hali ya upatikanaji, sukari inapatikana nchi nzima katika maeneo yote, na utaona bei ziko stable kwa kipindi kirefu. Hatujapata changamoto ya kuona bei zinabadilika badilika kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Hii inaonyesha ni kwa namna gani wazalishaji na serikali wana dhamira moja ya kuhakikisha kwamba wanatuliza sekta hii ili iweze kukidhi mahitaji ya serikali, lakini matarajio ya wananchi pia.
Baada ya maelekezo ya bodi hii ya sukari ambayo imefika hapa rasmi katika kiwanda hiki cha sukari TPC, wawekezaji nao wanaonesha commitment yao ya kuhakikisha wanakuwa sehemu ya kufikiwa malengo haya ya serikali ya utoshelezaji wa uzalishaji wa sukari ifikiwapo mwaka 2025.
Na sisi kama TPC tumeshafanya uwekezaji wa kutosha na tumeweza kutoka kuanzia kwa miaka ya nyuma kutoka kuzalisha tani 36,000 mpaka sasa hivi tuko kwenye 107,000, na mwaka huu tunatarajia tuweze kufika kwenye 107,000, na uzalishaji wa kwetu unakwenda vizuri. Bagamoyo Sugar wameshaanza uzalishaji na viwanda vingine vinaendelea na uwekezaji, na tunaiona kabisa 2025 nchi yetu itaweza kujitosheza kwa uzalishaji wa sukari.
Baada ya kutoka eneo la ndani ya kiwanda, sehemu ya uzalishaji wa sukari katika kiwanda hiki cha sukari TPC ndani ya mji huu wa Moshi mkoani Kilimanjaro, sasa tupo katika uwanda wa mashamba yenyewe.
Wameongeza sana uzalishaji, wanazalisha sana na sukari kwa wingi, na tunawaombea waendelee kuzalisha ili tuweze kuendeleza kitengo hiki cha sukari Tanzania nzima, ila kila Mtanzania aweze kuwa na rambaramba sukari, ikiwezekana rambe sukari hiyo, kwa sababu itapungua na bei ikiwa nyingi, uzalishaji ikiwa mwingi, kila mtu atakuwa na uwezo wa kununua sukari.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.